Mama.
Mimi nimekuita, nataka nijue wewe ndoto yako mpaka sasa sijajua una ndoto gani, kwa sababu naona watoto wa Maasani wale, watoto wa Masaidi wanasoma, wako vizuri, wana kazi zao. Wewe mwanangu una ndoto gani mpaka sasa hivi nataka nijue mimi.
Yaani katika siku mama ulizoongea pointi leo umeongea pointi. Yaani mimi nilikuwa na ndoto sema ndio ulikuja pataga nafasi ya kukaa na mimi kunielewa, yaani tuongee vizuri. Mimi cha kwanza Mwenyezi Mungu kaninyima kuwa na Zuchu. Hiyo nimeshukuru tu bana Mwenyezi Mungu msikaniepushia, lakini mimi nataka niwe na ndoto kama ya Mandonga. Yaani niwe maarufu kama Mandonga mwenyewe. Afu Mwenyezi Mungu aniongezee anipe na ngumi ile inaitwa Ndoige. Yaani mtaa mzima watatujua na nitakujengea kile kijumba na kujenga sababu nitakuwa kila sehemu naitwa na Ndoige mama.
Mwanangu Mandonga hata siku anapigwa hapa. Eh?
Sasa mimi ndo na ndoto za kuwa hivyo tupate miela.
Utakufa mwanangu. Mandonga kila siku anapigwa, nasikia kila siku anapigwa kwa watu kama Mandonga mwanangu. Hawa wataka nikukose.
Hizo si ndoto zangu mama.
Sasa mimi cha kukusaidia mwanangu.
Naam.
Nitakupeleka kwenye ndoto zako.
Mama utakuwa umenisaidia kweli, nikifika huko kwenye ndoto hamna kurudi nyuma, ni kupambana. Mama Mandonga.
Shenzi mkubwa wewe.